Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naendelea na Surat As Saffat inshallah. Bado tumesimama katika aya ya 100 na 101. Aya ya 100 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fabasharnahu bighulamin halim, basi tukambashiria atapata mtoto, bighulamin halim, mtoto mpole. Na hii kutokana na dua yake aliyoomba katika aya ya 100, rabbi habli minas salihin, ewe Mola nitunze, nipe mtoto awe katika miongoni mwa waliokuwa salihin, waliokuwa wema. Ikaja jawabu, fabasharnahu bighulamin halim. Halafu tunakuja katika aya 102, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Na maana maneno haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjibu Nabii Ibrahim, rabbi habli min as-salihin, ewe Mola nipe miongoni mwa salihin, nipe mtoto au mema, na akiwa mwema atabeba kazi hii ulionipa mimi. Na Nabii Ibrahim alipoomba hivi, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria kuwa tutampa mwana aliyempole. Halafu ghafla inaruka, falamma balagha ma'ahu as-sa'i. Kipande cha mwanzo cha aya hii tutaelezea falamma balagha ma'ahu as-sa'i, basi alipofika makamo ya kwenda na kurudi, ma'ahu, pamoja naye. Hilo la mwanzo. La pili tutazungumzia qala ya bunay, akasema ewe mwanangu. La tatu tutazungumzia inni ara fil manami anni adhbahuk. La nne tutazungumzia fanzur madha tara. La tano tutazungumzia qala ya abati if'al ma tu'mar. La sita satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kuna mambo mengi ya kuzungumzia katika aya hii. Falamma balagha ma'ahu as-sa'i, alipofika makamo ya kwenda na kurudi pamoja naye mzee, qala ya bunayya, akamwambia ewe mwanangu, ya ibni na ya bunayya, ewe mtoto wangu, ewe mtoto wangu mdogo. Bunayya, ya litasghir, ukisema kabla ni kabla ya kitu fulani, qubaila kabla kidogo tu, baada buaida, ya ye kitiwa ya kudogosha, litasghir, kufanya kitu kiwe kidogo. Ya bunayya, na mtoto siku zote ni mdogo kwako, ili anapata atf na hanan, anapata ule upole wa mazungumzo na mapenzi yanazidi zaidi na utaratibu wa kuzungumza naye. Tayeb, tutakuja baadaye tutasema inni ara fil manami anni adhbahuk. Hili jambo jingine, hakika mimi ninakuona au ninaota, nimeota usingizini, nimeona, ara nimeona, fil manami usingizini, yani nimeota, anni ya kuwa mimi adhbahuka, na kuchinja. Fandhur, basi tazama, angalia, fikiri, fikiri wewe, madha tara, unaonaje, unafikiri vipi jambo hili? Ikawa jawabu lake qala, akasema ya abati fa'al ma tumar. Na deko pia ya abi, ya abati, ewe babangu, if'al ma tu'mar, fanya unachoamrishwa. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin.
Kwa hivyo tukizungumzia aya hii, falamma balagha ma'ahu sa'ya fabashirnahu bighulamin halim, tumembashiria atapata mtoto aliyekuwa mpole. Halafu hapo hapo falamma balagha ma'ahu sa'ya, kisa kimeruka vipi amepata mtoto, akamlea vipi, yote imeruka mpaka ikienda kwamba amefika umri, amebalighi umri, amefikia umri ambao anakwenda pamoja na yeye sa'i, kuweza kuhangaika, kutafuta riziki, kufanya kazi ili apate yeye amtegemee, apate nini kumtegemea, kuwa pamoja naye katika kushughulisha na kazi za kidunia. Hapa sa'i, tunaposema kule sa'i baina Safa wal Marwa ni kwenda ule mwendo, na sa'i kutumika neno hili katika lugha ni kwamba kufanya ibada, kufanya amali zako za kidunia, kutafuta riziki, yote maana sa'i. Sa'yu lfata lirizqihi ibada, kijana yote anayekwenda mbio huku na huku kwa kufanya kazi ili akatafuta riziki yake ni ibada. Naam, kwa hivyo na yas'a hutumika katika Qur'ani sehemu nyingi kwamba amali zake anazifanya za kidunia zinamchumia thawabu, amali zake za kidini za kiibada ili za kiakhira apate thawabu, ikiwa dini na dunia zote mbili ni sa'i ya kutafuta riziki yake dunia na starehe za dunia na kutafuta starehe za akhira inshallah. Kwa hivyo falamma balagha ma'ahu sa'i, alipofika umri wa ujana, kama kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia turidu an ta'tamida alayhi, unataka umtegemee, sio awe anakusaidia katika mambo ya kutafuta riziki na nini. La wallahi, sisi tuna kubwa zaidi. Akamwambia i'tamid ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nitakuamrisha umchinje mwanao ili umtegemee Allah kabla ya kumtegemea mwanao. Falamma balagha ma'ahu saya, mtoto anapokuwa anajitegemea sasa tayari anaweza kwenda na kurudi kwa kutafuta riziki, akawa na mzee wake, inakuwa anapata nini? Anapata huruma, kwa sababu mtu yote mwingine akiwa anamtuma atamtuma kwa nguvu zaidi, pengine hata siweze kubeba jukumu la lile analotumwa. Lakini baba siku zote anakuwa na huruma, anaweza kumkisia kiasi gani cha kumpa kazi ya kufanya. Naam, Mwenyezi Mungu alipomwambia falamma balagha ma'ahu sa'ya, imeruka habari kutoka fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria mtoto. Halafu alipofika pamoja naye umri wa kwamba anaweza kufanya kazi, shapita miaka 13, 14, 15, hapo tunaona kisa kinaruka. Na mara nyingi katika Qur'ani tunaona visa vinaruka kutoka sehemu mpaka kwenda sehemu. Ghafla uwe unafikiria mwenyewe kitu gani kilichotokezea pale, au huenda ikawa katika Qur'ani sehemu nyingine zimetajwa ile gap iliyoacha baina event na event, baina kitu kutokezea na kitu cha pili kinachofuatia. Mfano tukisoma katika Qur'ani, mfano tutasema katika sura Yusuf tunasema ya Yusuf a'rid an hadha, Yusuf a'rid an hadha, katika sura Yusuf. Halafu ukitazama katika aya hiyo imekwenda imemwacha Yusuf ikataja Bibi Zulekha, wastaghfiri li dhanbik. Sasa mtu anaweza kusema akisoma aya hii mwenye kuzungumzwa ni Yusuf, Yusuf a'rid an hadha wastaghfir li dhanbika innaka kunta min alkhatiin. Lakini imeruka Yusuf a'rid an hadha, ewe Yusuf puuza jambo hili. Na wewe mwanamke kosa lofanya Bi Zulekha kwa yale yaliyotokezea, wastaghfiri li dhanbiki. Aya hiyo imechanganya maneno yanayoelekezwa kwa Yusuf na maneno yanayoelekezwa kwa Mraatul Aziz, mwanamke wa yule Aziz. Wastaghfiri dhanbiki, omba maghfira kwa kosa lako, innaki kunti minal khatiin, hakika wewe mwanamke ulikuwa katika miongoni mwa wenye kufanya makosa. Ukija mfano katika kisa cha katika Naml, surati Naml, na Nabii Suleiman alipokuwa anaambia nani ataniletea kiti chake Bibi Bilqisi kwa haraka, aliyosema yule, mimi nitakuletea kabla nitakuma min maqamik, kabla hujaondoka pale pako, lakini alladhi indahu ilmu min alkitab, kasema ni ana atika bihi Kabla an yartadda ilayka tarfuk, nitakuletea kabla hata hujapepesa macho kufumba na kufumbua. Hajasema basi haya nenda kaniletee, kisa kimeruka moja kwa moja. Falamma raahu mustaqiran inda, alipoona kiti kimetulia mbele yake, yani kama kwamba amri imeshatoka, kenda kufumba na kufumbua, kiti kishaletwa na kiona mbele yake. Falamma raahu mustaqiran indahu, alipoona kimekaa kimetulia mbele yake, qala hadha min fadli rabbi. Naam, hata ilipokuja alipopokea barua, alipomwambia qalat ya idhhab bikitabi hadha faalqih ilayhim, alipomwambia Nabii Suleiman Hudhud, chukua kitabu barua yangu hii ukawapelekee kule watupie. Thumma tawalla anhum fanzur madha yarjiun, ikisha kaa mbali nao usubiri kitu gani watakujibu. Na hapo hapo akaenda akapeleka, akatupa barua, akarudi akasubiri, barua ikachukuliwa na Bilqisi, akaenda kakaa na baraza lake la mawaziri na kuelezea, hakuna yote hayameruka moja kwa moja. Fanzur madha yarjiun, qalat ya ayuha almala, enyi viongozi wangu, watu wangu, inni ulqiya ilayya kitabun karim, nimetupiwa mimi, nimewekewa kitabu, nimeletewa kitabu karim chenye heshima tukufu. Innahu min Suleiman, kutoka kwa Suleiman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kwa hivyo ukitizama mara nyingi Qur'ani inatumia mfumo huu wa kuchupa, uwe tena unafahamu baina aya hii na aya hii, ile gepu ya vitendo vilivyotokezea, iwe unavijua mwenyewe kutokana na sehemu nyinginezo au kutokana na hata Qur'an, akili yako inavyokupeleka namna gani ufikirie litakalotokezea. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofika pamoja naye umri wa ujana wa kuweza kutegemewa katika kazi za kidunia. Na shote tujue kwamba hawa mitume daiman Allahu yatawalla tarbiyatahum wa ta'dibahum, Mwenyezi Mungu ndiye anayebeba jukumu kubwa la kuwalea na kuwafundisha mwenendo mwema mitume hivi. Naam. Kwa hivyo daima utaona kwamba Mwenyezi Mungu anaposema tukambashiria bighulamin halim, kijana alikuwa mpole, halafu alipofika umri ule mtoto huyu mtiifu kwa babake na mtiifu kwa Mola wake. Qala ya bunayya, qala ya bunayya, yani hapa imepachiko kuita kwa mwanangu mdogo, alsaqahu bilhanani alabawi, mapenzi ya kibaba yamekwenda yanaingia katika tamko la Nabii Ibrahim, ya bunayya. Na hii inaonyesha namna gani kwamba hata yale atakayosema ndani yake mna upole mwingi ndani yake, upole wa kibaba kwa mwanawe. Na ndio kwa maana mwanamke mmoja kibedui alipoulizwa, nani unampenda, lama suilat arabia ayu banuki ahabu ilaiki, mtoto gani unayempenda sana? Jawabu lake lilikuwa anasema nampenda almaridhu hata yushfa, alikuwa mgonjwa mpaka apone, walghaibu hata yaud, na alikuwa safarini mpaka arudi, wasaghir hata yakbar, na mdogo mpaka awe mkubwa. Na maneno ya hikma. Kwa hakika watoto wote mara nyingi wanakuwa sawa, lakini yule aliyekuwa mgonjwa watu wote wanakuwa wanampendelea yeye, wanamwonea huruma. Akipona kishakuwa sasa na wenziwe. Kasafiri maskini, ndio mtoto wetu hayupo, yuko mbali na sisi, hatuporudi yale mapenzi yanazidi, hatuporudi anakuwa sasa na wenziwe. Na kadhalika mdogo anaonewa huruma, na mpaka anapokuwa mkubwa inakuwa anapata treatment na malezi ya kiukubwa sasa na wenziwe. Kwa hivyo alipomwambia ya bunayya, ewe mtoto wangu, inni ara fil manam, hakika mimi ninakuona katika usingizi, anni adhbahuka, ya kwamba mimi nakuchinja. Anni adhbahuka, naam, mimi nachinja, mimi nakuchinja. Inni ara fil manami anni adhbahuka. Na aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna maashira al-anbiya tanamu a'yununa wala tanamu qulubuna, hakika sisi mitume Tuna macho yetu yanalala, lakini nyoyo zetu hazilali. Na tunaambiwa pia wanaposema mitume kwamba ru'ya al-anbiya siku zote inakuwa ni haki. Shaitan hawezi kuwachezea mitume kabisa. Kwa hivyo unachokiona usingizini ni ru'ya salih na haki. Ru'ya al-anbiya ni haki na ukweli mtupu. Na ukitizama kama hapa aliposema ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, angelisema hapa ya bunayya inni raaitu fil manami, ingelikuwa ni mara moja anni ya kwamba mimi adhbahuka na kuchinja. Lakini kwa kauli nasema inni ara, hakika mimi naona. Fi'l mudhari yadullu ala tikrar. Fi'l mudhari inaonyesha kama kwamba jambo linatokezea tena na tena. Naam, Mwenyezi Mungu amemjalia aone kwamba anampa amri, na labda huenda ikawa siku ya kwanza kaona ndoto ile, kaambiwa, siku ya pili anakumbushwa tena, siku ya tatu. Na kama inavyosemekana visa hivi vimetokezea wakati yuko Maka, sehemu ya Maka na Mina, na siku zote hizi kuna huko anaota mpaka ikawa imebidi amwambie mwanawe, ya bunayya inni ara fil manami, hakika nakuona usingizini. Ara, naona, fil manami, usingizini, anni, ya kwamba mimi adhbahuka, nakuchinja. Ina maana kwamba yeye Nabii Ibrahim hajawa na shaka kuhusu ndoto hii, na bila shaka mbio moja kwa moja akaenda kumwambia mwanawe inni adhbahuka, ndio kwa maana akasema ya bunayya, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, tazama unaonaje. Ruya hii, ruya al-anbiya ni wahi, na tu kwamba lau ingelikuwa tuseme kaambiwa kwa wahi kama desturi ya wahi unaokuja, asingelirudi nyuma, lakini kuonesha utukufu wa utume wake Nabii Ibrahim na istijaba ya kujibu haraka amri ya Mwenyezi Mungu, kuambiwa na kuja Jibril akashuka akakwambia jambo na kuambiwa katika usingizi ruya kwa njia ya ndoto, na utekelezaji wa ile aliyokuambia Jibril ni kitu cha ni natural, kitu cha desturi, lakini kutekeleza jambo na jambo lenyewe nini? Kumua mtoto ukaa utu uzimani ukampata mtoto, halafu kenda ukaambiwa mchinje hicho kipenzi chako ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo ruya tofauti na liyaqadha. Ruya katika ndoto na kuambua hivi hivi na wakati uko katika uko macho, ruya utekelezaji wake inaonyesha ukamilifu wa utume wake na istislam, kujisalimisha amri kwa ukamilifu, kama alivyosema udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu kwa ukamilifu wa kila jambo. Ingelikuwa kaja Jibril ingelikuwa wepesi, lakini kwa Nabii Ibrahim hata kwa ndoto imekuwa kwake nyepesi, na moja kwa moja kaenda kaambia mwanawe. Taib, hajaenda kumshauri kwa ajili ya kumshauri useme unaonaje tufanye tusifanye, bali alikwenda, wala hajaenda kumwamrisha, bali alikwenda kumweleza. Na hii kumwambia kwamba mimi madha tara fanzur madha tara, tazama unaonaje, ili kumtest ikiwa kuna hofu ndani ya moyo wake mwanawe amthibitishe. Akiona kwamba istijaba na taa kwa mtoto wake moja kwa moja, hiyo ndio lengo hasa, basi itakuwa wepesi kwa mwanawe wakati anapochinjwa, itakuwa jambo si gumu sana, kwa sababu nalijua ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tunapata kujua mambo mawili, in anni adhbahuka fanzur madha tara. Swala hili ikiwa inaonyesha kwa dhahiri kwamba tazama, unaonaje wewe, ni kuchinje sikuchinje? Kama utaki sema utaki, itakuwa anakwenda kinyume, anaiasi amri ya Mwenyezi Mungu na kwa kumtii mwanawe na kuendekeza mapendo na kuendekeza mapenzi ya moyo wake na nafsi yake inavyomwambia. Lakini kamwambia maneno haya, sio kwamba ikiwa atapinga mtoto basi asimchinje, Bali kamwambia maneno haya kumtia nguvu, akiona kuna hofu ndani yake amthibitishe, mpe kauli ile kwa nzito ya kumpoza na kumpa nguvu na imani ya zaidi. Lakini alipoona istijaba wa taa ya ukamilifu, hapo alitumaini, akapoa moyo, kwa sababu jawabu lake akasema, qala ya abati if'al ma tu'mar. Hajasema ya abati, aye baba yangu, if'al ma tara, fanya unavyoona, lakini kaambia if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah, utaniona apendapo Mwenyezi Mungu insha Allah. Katanguliza insha Allah minasabirin, miongoni mwa wenye kusabiri. Satajiduni insha Allah minasabirin, qadima insha Allah almashiatullah, katanguliza. Na hii kuonesha upeo wa thika, confidence yake na imani yake juu ya Mwenyezi Mungu wake, kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu ndo anapotaka hivyo na sio kwa sababu wewe unapotaka Nabii Ibrahim, wewe babangu na nakujua huwezi kufanya jambo hilo, lakini kwa sababu wewe umeamrishwa na Mola na umesalim amri kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na mimi ni mwanao nilijifunza kwako yote hayo, nikawa kipenzi chako, bali na kipenzi cha Mwenyezi Mungu, basi na mimi pia kantia imani ya kukuambia we baba, ifal ma tu'mar, ile unaoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa ndio inapata maana nini? Falamma aslama, basi wote wawili waliposalimu. Falamma aslam mmoja, lakini wawili pamoja. Falamma aslama, wote wawili aliposalim amri. Aliposalim amri Ibrahim, na Ibrahim kazi yake kusalim amri. Alipokuwa anataka kutua katika moto utotoni mwake, amesalim amri, akaambia mimi ni Mola, mimi hata Jibril na malaika wengine waliotaka kuja kumsaidia, akasema la, kwenu nyinyi sitaki kitu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kwamba mimi nini nakitaka, wala sina haja hata kumwomba, bali mwenyewe anavyopenda Mwenyezi Mungu nimesalim amri. Na hapa ndo kama siku zote tunavyosema, idh qala lahu rabbu aslim, Mola wake alimwambia salim amri kwangu mie, qala aslamtu li rabbil alamin, nimesalim amri kwa chochote anachotaka Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kukubali nione masanamu yanaabudiwa na Mwenyezi Mungu wa haki asiabudiwe. Kavunja vunja masanamu. Ikiwa jaza yangu mie kufanya jambo analopenda Mwenyezi Mungu nitiwe kwenye moto, basi ile analotaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwokoa. Alipomwokoa ikabidi tena masala ya kataka mtoto, alipopewa mtoto katika mapenzi ya mtoto ndo anakuwa mtoto wa kunisaidia sasa, naambiwa nimchinje. La, hilo kubwa sana. La wallahi, hiyo amri ya Mwenyezi Mungu kubwa zaidi kuliko mapenzi yake juu ya mtoto wake. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu anaposema katika sura al-Baqara, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimat fatammahunna, Mola wake Ibrahim alipomtia katika mitihani kwa maneno, fatammahunna, akatimiza yote. Hapo tena Mwenyezi Mungu akamwambia inni ja'iluka linnasi imama, na yeye pia yuko katika kuomba, qala min dhurriyati, na watoto wangu. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alikuwa ni mwepesi wa kusalimu amri katika jambo lolote. Ndoto naam, tatekeleza ya Rabb. Mwanawe katika kumtesti kaambia la ifal ma tu'mar, na hili jambo kubwa sana, ifal ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda basi utanikuta katika wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu atanipa subra ya kuweza kustahimili hilo analotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Nabii Ibrahim amesalim amri, na kwa sababu mwanawe alivyosalim amri pia, kwa sababu anajua kwamba amri ya Mwenyezi Mungu imetoka, anajua kwamba ndoto aliyoota ni haki, kwa sababu mitume hawaoti ila anakuwa ni haki, ndoto yao ni kama wahi. Na kwa hivyo amesalim amri insha Allah. Falamma aslama watallahu liljabin, watallahu liljabin, na akamweka na akamwangusha liljabin. Na jabin nini maana jabin?
Hapa tunasema wote wawili walipojisalimisha na akamaliza na akamweka liljabin katika mbele, amemlaza juu ya kipaji. Unasema uso huu, sehemu ya kipaji hichi inaitwa jabha, na upande wa kulia wa kipaji inaitwa jabin al-ayman, na upande wa kushoto jabin al-aysar. Jabin upande wa kushoto na kulia, yamin na yasar, na katikati inaitwa jabha, na kipaji chote hichi ikiwa amemlaza, inasemekana kwamba akamwambia babake, bora nilaze uso wangu uwe chini ili usinione wakati unanichinja, ikakujia huruma, usione uso wangu ukakujia huruma, inasemekana, na akajifunika uso. Kwa hivyo bimaana watallahu liljabin, talla bimaana nini? Asqatahu, amemwangusha. Au talla bimaana saraahu, kupigana mieleka. Talla wanasema saraahu, wameangushana, kamwangusha. Na katika moja maana hizo ni hivyo kwamba, lakini hapa kusudio ni kwamba na kumlaza kwa ajili ya kumchinja mwanawe. Watallahu aljabin wanadainahu an ya Ibrahim. Tazama mambo yanavyokwenda pamoja. Falamma aslama, la mwanzo, watallahu liljabin la pili, wanadainahu an ya Ibrahim. Kama kwamba kusalim amri kwao haujachukua muda pale pale akamlaza chini, haujachukua muda pale pale wanadainahu. Zote vitendo hivi vinatokezea wakati mmoja, kwa sababu ingelisita aya watallahu aljabin fanadainahu, yani kuna gepu lau wakati mdogo, fa basi nadainahu tukamwita pale, la pale pale vitendo wao lilatfu kuonesha pamoja ile fa ya mwanzo, falamma aslama watalahu aljabin wanadainahu, yani hakujachukua muda wa kutokezea kumlaza, na huku tunamuita Ibrahim, kad sadaqta ruya, umesadikisha, umetekeleza yale uliyoona katika ndoto yako, kad sadaqta ruya. Kwa hiyo hapa pia inatuonyesha sifa moja muhimu sana kwamba kutekeleza kwa Ibrahim maamrisho yake kumeleta natija kubwa sana. Inshallah tutaendelea na aya hizi tena tupate kufahamu zaidi, ili tupate kukamilisha na aya zinazofuatia inshallah. Hadha wallahu a'lam.